Mazito sana hapa chini ya jua,
Is one of the people that passed through the hard times in this life.
na hiyo maisha yake iko recorded,
And his life is recorded, and everyone can read it.
kila mtu anaweza kuisoma leo. Wakati ambapo marafiki na ndugu walikuwa wamemkataa,
When friends had denied him,
wakati ambapo kila mtu alikuwa anaona kwamba huyu mtu amemkosea Mungu,
and everyone was seeing this person has wronged God,
wakati watoto wote wamefariki, wakati mali yake yote imeisha,
even the children, they have died, and all his goods is done.
aliendelea kumtegemea Mungu,
He continued to trust in the Lord.
ya kwamba Mungu niliyemjua, Mungu niliyemtumikia, Mungu ninayemwamini,
That the God that I know, the God that I work for, the God that I believe,
ule Mungu bado yuko na ule Mungu bado ananiona, na ninajua huyo Mungu hawezi kuniacha.
that same God is still there. And that same God is still looking at me. And I believe that that same God cannot leave me.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndiyo imani.
That is faith.
Haleluya!
Amen.
Kumtumainia Mungu wala kumtumikia Mungu
To trust in the Lord or to work for the Lord,
ni kumfanyizia kazi
it's to work for Him,
ambao ukijua kwamba Mungu yuko,
knowing that there is God.
hata kama mimi simuone, lakini ninamwamini Mungu yuko.
Even if I don't see Him, I believe that there is God.
Na wakati nikienda kwa magoti yangu kuomba, ninaona Mungu anajibia.
And when I go to kneel down, I see that God answers.
Haleluya!
Amen.
Huyo ndio Mungu wetu.
That is our God.
Imani
Faith
sio kuongea tu kwa maneno,
is not by words,
lakini
but
ni kufikia katika kiwango
is reaching at a point
ambacho unaweza ona kwamba niko challenged
that you see that you are challenged
na niko karibu ya kumwacha Mungu,
and you are about to leave God, but you won't leave God.
lakini hautamwacha Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwa imani
You know, it's by faith
ndio sisi tumeokoka.
that we have been saved.
Ni kwa imani ndio tumemwamini ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
It is by faith that we believe that Jesus Christ was born through the power of the Holy Spirit.
Pasipo imani hauwezi kuamini hiyo kitu, kwa sababu hakuna njia ya kuiexplain,
Without faith, you cannot believe that, because there is no way to explain it.
lakini tunaiamini ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba Bikira Maria
But we believe it, that Jesus Christ was born through the power of the Holy Spirit, that Mary
amechukua mimba
got pregnant as a virgin.
akiwa virgin. Haleluya.
Amen.
Hiyo tunaiamini na ni msingi wa imani yetu.
That we believe, and it is a foundation of our faith.
Haleluya.
Amen.
So imani
So faith
ni kitu ambacho iko ngumu kuifasiria,
is something that is hard to really follow, because the thing that you believe
kwa sababu kitu ambacho naamini inaweza kuwa tofauti na ile ambayo ninaamini.
can be different from the thing that I believe.
Wakati watu wote wanaona kitu fulani haiwezekani,
When other people see that something is not possible, but you inside of you,
lakini wewe ndani yako unajua kwa Mungu wako
you know that to your God, this thing is possible.
hii kitu inawezekana. Tena unajua kwa Mungu wako imeandikwa hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu.
And you believe that in your God, it is written that nothing is impossible to God.
Kwa nini hii kitu ishindikane?
So why this thing to be impossible?
Haleluya.
Amen.
Katika vitu ambavyo tunavipitia ndani,
Amongst the things that we go through,
kuna wakati tunafikia kiwango tunasema inawezekana Mungu haiko.
there is a point that we get to and we start saying maybe there is no God.
Mungu angelikuwa singelikuwa hivi.
If there is God, I wouldn't be like this.
Mungu angelikuwa singelifikia hapa.
If God was there, I wouldn't reach here.
Lakini hapana.
But no,
Mungu wetu ni roho,
our God is spirit.
na wale wanaomwamini
And those that believe in Him
watamwamini katika roho na kweli.
will worship Him in spirit and truth.
Haleluya.
Amen.
So kumtumikia yule ambaye usiyemuona,
So to work for someone that you don't see,
unatakiwa kuwe na imani.
you need to have faith.
Kama hauna imani, itakuwa vigumu sana na vigumu sana kuweza kuifasiria.
If you don't have faith, it is very hard and very hard to follow Him.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kusoma kitabu cha Mathayo 17:20.
We're going to read from the book of Matthew 17,
17:20.
20.
Yes.
Matthew 17, 20.
Yes.
Sijui umepata?
Matthew 17:20 says, so Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Yesu hapa akiwa akifundisha,
Jesus here, as he was teaching,
iko anaonyesha kwamba ni kwa sababu ya kutokuamini kwetu
he's showing that it's because of our unbelief.
ndio maana milima mikuu inasimama katika maisha yetu.
That is why great mountains stand in front of us.
Lakini Yesu anasema ungelikuwa na imani ndogo,
But Jesus is saying that if only you have little faith, nothing could have stood in your way.
hakuna kitu kingesimama mbele yako. Na milima Yesu anaiongelea hapa
And the mountains that Jesus is speaking about here
ni maproblem ambazo tunazozipitia ndani,
are the problems that we might be going through,
maproblem ambazo zinazotukatisha tamaa,
the problems that may make us to doubt,
maproblem ambazo zinazokufanya kwamba usikie kwamba hauna lazima ya kuishi tena.
the problems that can make you to start feeling like there is no reason for you to live.
Lakini mtu wa imani ni mtu ambaye asiyeogopa,
But someone of faith is someone that is not afraid.
ni mtu ambaye anayejua kwamba hata kama hii yote ingelitokea,
Is somebody that knows that even if this happens,
ninajua mkombozi wangu yuko
I know my Redeemer is there.
na najua Mungu wangu yuko.
And I know my God is there.
Hata kama ningekuwa katika bonde la uvuli wa mauti,
Even if I was under the shadow of death,
ninajua kwamba Mungu wangu yuko.
I know that there is my God.
Hata kama ningefikia katika kiwango kibaya sana,
Even if I reach at a very bad point,
bado ninajua mkombozi wangu atatokea kwa dakika ya mwisho.
I believe that my God will come at the last minute.
Huyo ndiyo Mungu wetu.
That is our God.
Hallelujah.
Amen.
So tunapoendelea,
So as we continue,
Biblia inasema pasipo imani
the Bible says, without faith,
iko vigumu kumpendeza Mungu.
it is impossible to please God.
Na hiyo ni Hebrew 11 chapter, I mean verse 6.
Hebrews 11:6.
Inasema pasipo imani
It says, without faith, it is impossible to please God.
haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata kama tungelifanya nini, hata tungelikuja kanisani, hata tungelitoa sana,
Even if we do whatever, even if we came to church, even if we give so much offering, without faith, we cannot please God.
pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hallelujah.
Amen.
Abraham ndiyo baba yetu wa imani.
Abraham is our father of faith.
Ndiye baba yetu wa imani.
Is our father of faith.
Na alimuonesha Mungu imani yake,
And he presented to God his faith,
na alimuonesha Mungu matendo yake makubwa.
and he showed him his great actions.
Hallelujah. Wakati Mungu alikuwa akimuahidia,
As God was
promising,
promising him
ya kwamba yeye atakuwa baba ya watoto wengi,
that he will be the father of many children,
ya kwamba watoto wake watakuwa wengi kama vile mchanga ya bahari,
that his descendants will be so much as they are than the sand,
sand, na kwamba watoto watakuwa wengi kama nyota za angani.
and they will be as the stars in the sky.
Lakini mke wake aliyemuoa,
But the wife that he married,
mke hakukuwa na zaa.
she was not giving birth.
Mwaka ya kwanza hakuna mtoto, mwaka ya pili hakuna mtoto.
First year, there is no child. Second year, there is no child.
Wakaenda kumaombi, wakasema, Mungu, tunakumbuka jinsi ulivyoniahidia,
They went to prayer. They said, God, I remember the way you promised me,
lakini sielewi mwanamke haikuwa na zaa.
but I don't understand the wife is not giving birth.
Watoto wangu watakuwa wengi kama vile mchanga bahari.
My children will be many as the sands of the sea.
Kumwelewa Mungu
To understand God,
inabidi kuwe na imani, mpendwa.
you need to have faith.
Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu unabidi kuwe na imani.
To work for God, you need to have faith.
Huwezi endelea kumtumikia Mungu kama huna imani.
You can continue to work for God if you have no faith.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu huyu
Because this man of God
alijiuliza nini naendelea?
asks himself, what is happening?
Mungu bado yuko wala Mungu haiko?
Is there still God or not?
Mungu bado anamsikia wala Mungu bado hamsikii?
Is God still hearing or not?
Miaka 5 inaisha.
5 years pass.
Mke wake anamwangalia, anamuuliza, kweli Mungu alikuahidia?
The wife looks at him and asks, did God really promise you?
Anasema siwezi sema uongo, Mungu aliniahidia.
I can't say lie, he says. God promised me.
Anasema okay,
And she says, okay, let's continue.
acha tuendelee. Miaka 10 inaisha, 20 inaisha, 30 inaisha.
10 years pass. 20, 30.
Haleluya.
Amen.
Inabidi unakuwa na imani.
You need to have faith.
Kwa sababu mke wake,
Because his wife,
hakuna kitu kizito sana kama mwanamke asizae.
there is nothing heavier than a wife that does not give birth.
Anakuwa anaona kama dunia haina maana kwake.
They start seeing the world has no meaning.
Sijui wanawake wa wazungu, lakini naongea kuhusu wanawake wa Afrika.
I don't know about the white women, but I'm speaking about the women that are from Africa.
Kama mwanamke anaolewa na bila kuzaa,
If a woman gets married and they don't give birth,
ninakuhakikishia muda wake itakuwa haina furaha.
I assure you that her time is not going to have happiness.
Hata kama katika nyumba nzuri kama hii,
Even if she has a beautiful house,
atasikia anakosewa na kitu cha muhimu sana.
she'll feel like she's missing something very important.
Na zaidi sana kama anaishi kwa familia ya bazazi ya mume wake.
And most importantly, if she lives in the family of the husband's house,
Kila asubuhi mtu akimwangalia
every time they look at her,
atawaza ni yeye ndio walikuwa wanasema saa hii.
she will start thinking that they're talking about her.
Hata kama akirudi ndani ya chumba anaanza lia,
Even if she goes and starts crying in the room,
mume wake hata angemnyamazisha hawezi weza kunyamaza,
even if the husband tries to calm her down, she cannot stop.
kwa sababu iko na kidonda kikuu ndani ya moyo.
Because there is a great wound inside of her heart.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu aliendelea kukuwa na imani,
Abraham continued to have faith,
na mke wake alikuwa akimuuliza kila wakati.
and his wife continued to ask him.
Miaka 50 sasa inaisha.
Now it has been
50 years.
50 years.
Ungalishua Mungu bado yuko na ahadi bado iko, wala kuna kitu ambacho umefanya Mungu.
Are you sure that there is still God? And there is still a promise? Or there is something that,
Unajua wakati problems zinatokea,
when problems start rising,
watu huwa wanawaza labuda umemkosea Mungu kitu fulani,
people start thinking that you have done something wrong to God.
lakini shida inaweza kutokea
But a problem can come anytime,
wakati wowote, wala ulimkosea Mungu wala bado.
whether you wronged God or not.
Lakini katika hizo shida zote jifunze ndani kitu fulani.
But through those problems, you need to learn something.
Kamata lesson ndani ya kila shida unayoipitia,
Take a lesson from every problem you go through, whether great or small.
ikuwe kubwa ikuwe ndogo. Watu ambao unakutana na wao, hautakutana na watu wazuri tu kila leo.
The people that you meet with, you're not going to meet only good people.
Watu wazuri wakupatie lesson, na watu wengine wabaya ambao utakutana nao,
Good people, let them give you a lesson. And other people that are bad,
nao pia ujifunze kitu kwao, kwa sababu wote wanatoka kwa Mungu.
also learn from them, because they all come from God.
Haleluya. Hakuna dunia utaishi ndani
There is no world that you're going to live in
ambao hautakutana na watu wazuri na watu wabaya.
that you won't meet bad and good people.
Lakini katika hiyo yote, kuwa na imani ndani ya Mungu.
But through all this, have faith in God.
Usimwache Mungu juu mtu fulani halisema, juu mtu fulani hakupendi.
Do not let God, because of somebody said, because somebody doesn't like you, do not leave God because of that.
Usimwache Mungu juu ya hiyo. Endelea tu kumpenda Mungu, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumtumikia Mungu.
Continue to love God. Continue to trust in God. Continue to work for God.
Haleluya.
Amen.
So kama vile tunavyoendelea,
So as we continue,
Biblia inasema kuhusu huyu mwanamke ambaye alikuwa mgonjwa
the Bible says about this woman that was sick for a long time.
kwa muda mrefu na alikuwa ametumia pesa zake fasi yote
And she had used all her money in different places so that she may get healed.
apate kupona, lakini haikuwezekana.
But it was not possible.
Na siku moja alisikia fujo ikiwa inapita, na alipouliza ni nani huyu anapita, watu wakasema ni Yesu wa Nazareti.
One day, she heard a noise as it was going through. And when she asked, who is this person going through? And people said, it's Jesus Christ of Nazareth.
Haleluya.
Amen.
Akatoka ndani ya nyumba yake haraka, akakimbia haraka angalie kama atamuona Yesu, kwa sababu alikuwa amesikia kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anafufua, ya kwamba hakuna condition ambayo inamshinda Yesu.
She came out of her house quickly and went quickly to see if she can see Jesus, because she had heard that Jesus heals, that Jesus rises the dead, that there is no condition that is impossible for Jesus.
Na akajenga imani yake kwa hiyo,
And she built her faith on that,
kwa sababu imani huja kwa kusikia,
because faith comes by hearing, and hearing the word of God.
na tena kusikia neno la Mungu. Pasipo kusikia imani haiwezi kukuja.
Without hearing, faith cannot come.
Lakini haiko kusikia maneno maneno,
But not hearing other words, but hearing the word of God.
kusikia neno la Mungu. Hiyo mbegu ilibaki ndani yake.
That seed came inside of her.
Japo mkutano ilikuwa kubwa,
Even if the congregation was big,
Lakini aliendelea kushuka ndani ya mkutano.
She continued to go through the congregation.
Watu wanafanya fujo, lakini yeye anaendelea tu kufuatilia target.
People are making noise, but she's continued to go to the target.
Unajua gisi tunavyokuwa hapa, fujo ni nyingi.
As we are here, there is so much noise.
Watu wanaongea sana.
People speak too much.
Watu wanaenda huku, wengine wanarudi huku.
People go here and there.
Inaweza hata kufanya usahau focus yako.
And sometimes it can make you forget your focus.
Inaweza hata kufanya uingie katika mambo ambayo hakuipanga.
And sometimes it can make you enter into things that you didn't plan.
Lakini huyu mwanamke alikuwa na focus moja ya kujua ya kwamba Yesu sitaweza kumwambia katika kundi aniombee,
But this woman had only one focus. To know that Jesus, I won't be able to tell him to the group, just pray for me.
lakini ninaamini ya kwamba nikigusa hata kwa nguo yake hivi
But I believe that if I just touch his cloth, I will be healed right away.
nitapona pale pale. Haleluya!
Amen.
Hii ilikuwa imani ya ajabu.
This was a great faith.
Unajua kuna watu ambao wanaishi makanisani,
There are people that live in church.
kama anakuya mkanisa tu leo na habakutabiria
If they come in church today and they didn't prophesy to them,
na kuambia Dimasha anaona saa hawezi kuya kanisa.
I tell you that they won't come again on Sunday.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni mtoto.
That is being childish.
Unabii mkubwa
A great priest is, a great prophecy is the word of God.
ni neno la Mungu. Mtu kufunga macho na kufungua, anasema mimi naona gari ya mpya, naona gari ya mpya inaparakinga kumulango yako, asema Bwana wa majeshi.
Someone to close their eyes and to open and say, I see a new car. I see a new car parking at your door, says the Son of God.
Wasema oh, thank you Jesus, thank you Jesus.
And they say, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hautatoka mwa hiyo kanisa.
You won't get out of that church.
Anasema mama, uombe sana, uombe sana, uombe sana, ninaona gari ya bei kali sana ina parking kumulango yako.
And they say, pray so much. Pray so much. Pray so much. I see a very expensive car parking on your door.
Mtu anatoka mkanisa kwa anashukuru Mungu, na Sunday analeta cha kumi kanisani, anajenga imani kwa hiyo kitu, na anabaki anasema Baba, gari ya mweupe njo mimi napendaka, ninaikamata kwa jina la Yesu, ninaikamata kwa jina la Yesu.
Someone gets out of the church thanking God. On Sunday, they bring the offering. And they build their faith on that. And they say, Father, the white one is the one I like. I receive it in the name of Jesus. I receive it in the name of Jesus.
Ndani yake anajenga hiyo kitu.
Inside of him, they build that thing.
Lakini hiyo kitu ijenge ndani ya neno la Mungu.
But that thing is, they are not building it in the Word of God.
Jenga hiyo kitu ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tumekuwa watoto wa Mungu, ya kwamba sisi tumeitwa na tumechaguliwa,
Build that thing in the Word of God. Because the Word of God says that we are children of God, that we have been chosen and called,
ya kwamba macho ya Mungu iko juu yetu,
that the eyes of the Lord are upon us,
ya kwamba fasi yote tutatia miguu Mungu ametupatia nako, ya kwamba kila kitu tutagusa Mungu amekibariki.
that wherever we tread our foot onto, God has given us to us. That everything that we shall lay our hands on is blessed.
Kwa nini huko na meza hizo maandiko?
Why are you not taking these scriptures?
Meza hiyo maandiko, tembea nayo, kwa sababu hiyo ndio imani kubwa.
Take these scriptures and walk in them. Because that is great faith.
Hakuna imani nyingine kubwa kama hiyo ya kujua kwamba mimi sitakufa, hata kama ningelikunywa sumu,
There is no greater faith than that. To know that I won't die. Even if I drank poison, my God will take it away.
Mungu wangu ataitoa. Nitaishi juu ya kushuhudia ukubwa wa Mungu, ya kwamba mimi sitaanguka, mimi nitavuka, ya kwamba mimi sitakuwa wa mwisho, nitakuwa wa kwanza.
I will live to testify for the goodness of God. That I won't fall, but I will cross. That I won't be the last one, but I'll be the first.
Kwa nini haumezi hiyo maandiko?
Why don't you intake these scriptures?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Imani ndio kitu tunahitaji.
Faith is something that we need.
Huyu mama
This woman
alitembea katika mkutano
moved in the congregation and she didn't have power because she had lost blood for a while.
na hana nguvu, kwa sababu alikuwa ametoka damu kwa muda mrefu, lakini alijikaza, alikazana.
But she tried.
Unajua hakuna kitu utapata bila kukazana.
There is nothing that you get without trying.
Eti kwamba unalala tu mkitanda tu vitu inatokea.
That you just sleep in your bed and think that's happened.
Kila kitu yote italomba effort yako kubwa kusudi iweze kutokea.
Everything will require your effort in order for it to come to pass.
Huyu mama hata kama alikuwa hana nguvu, alikazana kuingia ndani ya watu.
This lady, even though she didn't have power, she tried to go through the people.
Sijue distance ilikuwa ndefu namna gani, lakini alifikia
I don't know how big the distance was, but she reached
kugusa kwenye pindo la vazi la Yesu.
until she touched the garment of Jesus.
Na Yesu alisimamisha mkutano,
And Jesus stopped the congregation
akasema ni nani amenigusa?
and asked, who has touched me?
Na watu wote wakashangaa,
And all the people were surprised.
wakasema watu ni wengi hapa,
And because there is a lot of people here.
kila mtu yuko anakugusa hako Bwana, labda hauelewi ulizo yako.
Every person is touching you. Maybe you don't understand your question.
Anasema ni nani amenigusa?
And he says, who has touched me?
Mitume wakaangaliana.
The disciples looked to one another.
Lakini huyu mama Alitambua ndani ya moyo wake, akanyakua mkono wake, akasema ni mimi Bwana.
But this lady, understood in her heart and raised her hand. And said, "It is I, my Lord."
Yesu akamwambia, imani yako imekuponya.
And Jesus told her, "Your faith has healed you.
Haleluya. Imani yako imekuponya.
Your faith has healed you."
Kuna watu wengi ambao wanasubiri
There are people that wait to be laid hands on.
kuwekewa mikono njoo wajisikie kwamba kwa kweli nimeombewa.
And that is when they feel that truly I've been prayed for.
Wanasema kama sikuwekewa mikono mara pili mara tatu
They say, if I'm not laid hands on like 5 or 3 times, I don't feel good.
sijisikie kabisa vizuri. Juu ya nini?
Why?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukuwe na imani.
Have faith.
Imani ndio kitu tunahitaji.
Faith is something that we need.
Nilikuwa nafikiri ni kitu ambacho inafanyika tu katika maisha ya wakimbizi zaidi sana kama wanataka waende Ulaya.
I used to think it's something that happens to
The refugees
refugees, especially when they want to go to America,
watakuwa tayari kuombewa.
that they will be ready to be prayed for.
Kila mtu matakuya
Every person that will come, they will lay their hands here.
ataweka mikono hapa, na mwingine anakuya anaweka mikono hapa, mpaka nywele zote zinaanza potea.
And this person lay their hands here until the hair starts going away.
Iko anaomba nini?
They are praying for what?
Kitu moja tu, Baba nipatie visa.
Only one thing. Father, give me a visa.
Visa, Baba nipatie visa.
Visa. Give me a visa.
Na Mungu anamwangalia, hata ningekupatia visa utaifanya nini?
And God looks at them. Even if I give you a visa, what are you going to do it with?
Nifike tu Bulaya, nifike tu Poto.
Only for me to get in America. Only for me to get in America.
Hata ukifika Bulaya utafanya nini mama?
Even if you get there, what are you going to do?
Hata sifanye kitu, nifike tu na mie Bulaya, na mimi nisegemee gari hivi, banikamate foto ya ajabu, na niangalie na mimi White House, nikale pale hivi, banikamate foto kwa White House.
Even if I don't do anything, I just want to get it. And I'll just sit in the car. They will take a picture of me. And I'll see the White House. And I'll sit down there. And they'll take a picture of me at the White House.
Ile tu Baba inanitosha, sitakulomba vitu vya mingi.
Only that is enough for me, Father. I won't ask for many things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hao watu wako,
These people are there.
tukue na imani.
Let's have faith.
Pasipo imani
Without faith,
hatuwezi kumpendeza Mungu.
we cannot please God.
Kama tunavyoenda kufunga,
As we go to close,
tusoma Waebrania 12 mstari wa 2 na ndio mwisho wetu.
we read from the book of Hebrews, chapter 12, verse.
Pale ndio tutafungia.
What is the verse?
Waebrania sura 12 mstari wa 2.
Hebrews 12:2.
Sijui kama kuna mtu ameona pale. Waebrania 12 mstari wa 2.
Hebrews 12:2 says, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the same, and has sat down at the right hand of the throne of God. Amen.
Amen. Hallelujah. Swali linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkononi wa kuume kati ya mkononi mwa kuume wa kiti, mkononi mwa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Hallelujah. So kama tunavyoangalia verse hii,
So as we look at this scripture,
Yesu ndiyo mwanzilishi wa imani yetu,
Jesus is the starter of our faith,
kwa sababu ni kupitia yeye ndiyo sisi tunaokolewa.
because it is through him that we are saved.
Njia aliyoipitia,
The way that he went through,
maumivu aliyoipitia,
The pain that he went through
vitisho aliyoipitia
and all the things that he went through, they were not easy things.
haikukuwa njia nyepesi. Kila vitisho vyote aliviona,
Every kind of fearful things that he went through,
kila vitu vya kuogopesha alivipitia, lakini hakumwacha Mungu,
but he didn't leave God.
lakini hakuacha plani ya Mungu.
He didn't leave the plan of God.
Aliendelea kutulia,
He continued to rest
aliendelea kuomba Mungu ya kwamba hata ningelikutana na hii, hata ningekutana na ile, hata ningepitia katika hii, bado ninajua Mungu wangu huko.
and continued to pray to God that even if I meet this, even if I meet that, even if I go through this, I still know that there is God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hata kiwango shetani yeye mwenyewe aliyemkujia na kumpropose ya kwamba kama uko mwana wa Mungu basi simama hapa na ujitupe huko, baba yako ataamuru malaika watakushika.
The Bible says that at the point, the devil himself came to him and proposed to him and said, if truly you are the Son of God, stand here and throw yourself down. Your Father will allow the angels to come and save you.
Na hii ilitokea wakati ambapo tayari
And this happened when
amekuwa na siku 40,
he was fasting for 40 days.
siku 40 ya maombi
40 days of fasting without eating or drinking.
ya bila kukula bila kunywa. Yesu
Jesus,
akiwa katika maombi,
as he was in prayer,
shetani alimtokea
the devil appeared to him
bila uoga na bila kuogopa,
without fear or being scared.
lakini bado imani yake ilikuwa
But still his faith was there.
na neno la Mungu lilikuwa ndani yake.
And the word of God was in him.
Shetani akampropose,
And the devil proposed to him,
lakini bado alikuwa na ushindi.
but still he was victorious.
Yesu alisema, mimi nimeshinda
Jesus said, I have overcome, and you also will overcome.
na nyinyi pia mtashinda. Msiwe na uoga, mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda.
Do not fear. I have overcome, and you also will overcome.
Imani
Faith
ndiyo kitu ambacho tunahitaji
is something that we need.
katika vitisho vyote,
In all the intimidations
katika vitu vyote ambavyo tunapitia vya kutuogopesha.
and all the things that can scare us, continue to have faith in God.
Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwamini Mungu ya kwamba Mungu ninayemtumikia mimi najua yuko, mimi najua anasikiaka, mimi najua hawezi kuniacha,
Continue to believe in God. That the God that I serve, I know He's there. I know He hears. I know He cannot leave me.
mimi najua ni baba yangu, na mimi najua ameniita, na mimi najua amenichagua.
I know He's my Father. And I know He has called me. I know He has chosen me.
Haleluya.
Amen.
Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Without faith, we cannot please God.
Kuamini Mungu
To believe in God today,
leo, kuendelea kumwamini kesho,
and then tomorrow, 5 years, 10 years, 20 years, until you are old,
miaka 5, miaka 10, miaka 20, mpaka wakati unazeeka, unangoya, unakufa, bado unachunga imani kwa Mungu.
until you die, but you're still guiding your faith.
Haiko kitu kidogo.
It is not something small.
Ndio maana Paulo alisema, nimepiga vita vizuri na sasa ninataka nipumzike.
That is why Paul said that I have fought a good fight, and now I want to rest.
Ninamshukuru Mungu kwa safari ambayo nimeipiga.
I thank God for the journey that I have fought.
Katika miba
Through thorns, I was not afraid.
sikuogopa, katika mvua mimi sikuogopa, katika baridi niliendelea tu kumtegemea Mungu.
Through rain, I was not afraid. Through the wind, I continue to trust in God.
Hata wakati nilitabiriwa kukufa kwangu, niliendelea tu kumtegemea Mungu.
Even when I prophesied to die, I continue to trust in God.
Haleluya. Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, tunakubariki. Mioyo yetu, nafsi zetu, akili zetu zinaendelea kutegemea ya kwamba hakuna kitu ambacho kisichowezekana kwako. Yote inawezekana, kwa maana wewe ndio unatutia nguvu kila itwayo leo. Taifa lako na kila mmoja wetu tunaweka nafsi zetu mikononi mwako, utuongezee imani. Wakati huu wa jioni, wakati dunia imechafuka, utuongezee imani. Wakati ambapo kila kitu inaonekana iko giza, utuongezee imani. Wakati ambao tunaona mbele yetu hakuna njia, imeisha, Baba utuongezee imani. Wakati tunaona milango inafungwa, Baba utuongezee imani. Wakati tunaona madirisha zimefungwa, Baba utuongezee imani. Wakati tunaona hakuna tena njia, hakuna mwangaza, kila kitu imekuwa giza, Baba utuongezee imani.
Tunakubariki. Ikiwa katikati yetu kuna yule ambaye anayepitia muda mzito, anayepitia maumivu, anayepitia muda ambaye hawezi kuieleza, ninamkabidhi katika mikono yako hii jioni. Gusa nafsi zetu, tupatie pumziko, tupatie nafasi ya kutumainia na kujua ya kwamba yote yanawezekana kwako na yote yanawezekana kwa wale wanaoamini. Tuongeze imani katika maisha yetu, na ndani ya ile yote tunaipitia Baba, tunakuomba tuongeze imani. Jioni hii iwe jioni ambao utarenew maisha yetu na kugusa moyo wa kila mmoja wetu na kumuonesha ya kwamba yale ambayo alikuwa anaona haiwezekani, bado kwako Mungu inawezekana. Tumaini ndani yako ndio kitu ambacho tunakihitaji. Kuishi kwetu bila imani ni kama kupoteza muda, lakini kukaa ndani yako tukijua bado mkombozi wetu yuko ni hazina kubwa katika maisha yetu. Baba, tunakabidhi nafsi zetu katika mikono yako na tukiamini ya kwamba utafanya zaidi ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tuchapie Bwana makofi mazuri na vigelegele.
Clap to the Lord.